Ya kuhojiana naye kuwa katika hili mimi niko sawa, kwenye zaka mimi niko vizuri. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Nikupe kisa kingine. Nilikuwa na mlinzi mmoja alikuwa anaitwa Ndaro. Tulikuwa yeye hana, yani sisi tumejuana tu kwenye ulinzi. Ikafika kipindi nikawa nasumbuliwa, ile sehemu ninayofanyia biashara natakiwa kuondoka, ile sehemu ninayofanyia shughuli zangu. Ikabidi nimwambie wewe mzee, hebu nenda katafuta huko porini sehemu yote hata kidogo, isafishe sehemu kidogo tu, tukajifiche tufanyie kazi zetu pale kwa katikati ya msitu. Akasema ile kazi itakuwa ngumu, labda nikatafute watu. Nikasema itakuwa ngumu vipi? Nahitaji tu sehemu kidogo tu. Unaona uwezi mzee, unaona umeshazeeka. Akasema wewe ngoja nikatafute tu watu. Akafanya ile kazi akamaliza. Bwana apewe sifa. Siku ananiambia twende tukaone kazi ulionipa. Nikakuta amekata eneo kama eka 8 hivi. Yaani amezungushia ule wigo kama eka 8. Nikamwambia mzee, sasa ni nini ulichokifanya hiki? Mimi nilikuwa nahitaji kazi ndogo. Ipo siku utanikumbuka. Ndo maneno aliyoongea. Kwa ufupi tu, ipo siku utanikumbuka. Bwana apewe sifa. Wale watu waliofanya ile kazi wanadai karibu 200,000. Mimi na shida, nikalipa, lakini yule mzee nilimchukia sana. Yaani niliona amenifanyia kitu cha ajabu. Yaani nilimchukia nikatamani kumfukuza kazi. Lakini yule mzee baada ya muda akasema, mimi kwako kazi basi, nimechoka, nataka kurudi kwetu. Na kwa vile nilikuwa sina mpango naye, hata sikuhitaji hata kujua kwao ni wapi. Bwana apewe sifa. Nini nataka kukuambia? Ikafikia lile eneo alilolifanya yule mzee likawa sasa lina dalili za kwanza kumilikiwa na mimi. Alafu limepanda thamani, alafu watu wanajenga, alafu yule mzee sijui atakwao. Nilikuwa natamani hata nimuone basi nimkatie hata kipande kidogo katika lile eneo. Yule mzee nimeshindwa kumpata kwa sababu yalikuwa ni majira ya mimi kumiliki ardhi. Bwana apewe sifa. Lakini mimi sikutambua, nikamiliki ardhi kwa nguvu tu, kwa mzee mmoja aliyesema utanikumbuka. Basi aliyesema utanikumbuka, basi kamaliza. Na alipomaliza kazi zake tukaagana, kaondoka zake. Mpaka leo namtafuta, japo nimwambie nikupata eneo nikujengee kibanda leo ukae, kwa sababu kazi ulioifanya hii sio ya kawaida. Angalia majira yako. Kuna watu wanakuja kwako kwa majira fulani, baada ya hapo hawatakuwa na wewe tena. Bwana apewe sifa. Usiangalie mtu wa namna gani, angalia yale majira aliyokuja. Akikuvusha sehemu na wala usimng'ang'anie. Ukimng'ang'ania atakuwa kwako ni adui. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana.